TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Gospel TV? Leo niko na mchungaji Anthony hapa, tutazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Mtumishi, unaonaje tofauti ya kanisa la sasa hivi na la zamani?
Tofauti ya kanisa la sasa na zamani si kubwa sana, lakini kuna tofauti kwa sababu labda wakati mwingine ni kulingana na utamaduni au kulingana na nyakati, lakini kwa kifupi kuna utofauti mkubwa namna ya kanisa la mwanzo lilivyokuwa, Wakristo au wana wa Mungu waliokuwa nyakati zile na kipindi hiki cha kwetu. Kuna utofauti mkubwa sana kuhusiana na masuala ya kumwabudu Mungu, kuhusiana na masuala ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ziko tofauti nyingi tu mbalimbali ambazo ziko katika kanisa.
Waumini wa sasa hivi hofu ya Mungu ikoje?
Tukija moja kwa moja kwenye huo utofauti, unakuja kama nilivyosema mwanzo, wakati mwingine kulingana na nyakati au majira ya kanisa lenyewe. Kulingana na historia ya kimaandiko, hasa ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana kwenye sura ile ya 3 utaona kuna vipindi 7 vya kanisa, na katika kipindi chetu ndicho kilichotajwa ya kwamba ni kipindi cha majira ya kanisa la Laodikia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 utaona kipindi hiki ambacho ndicho kimetajwa kama kanisa la Laodikia, ni kipindi cha kanisa la majira ya mwishoni mwishoni. Kipindi hiki mambo yanayokabili au tofauti uliopo katika kanisa la sasa. Kanisa la sasa lina udhaifu wa uvuguvugu. Wakristo wa sasa wa kanisa la sasa, kuna hali ya michanganyo ya kuchanganya mambo ndani ya kanisa. Unakuta kanisa lina udunia na unakuta lina mambo ya kiungu ndani. Kuna michanganyo mingi, unakuta kuna vitu vingi vya kidunia sasa unaweza ukaviona hata makanisani na hakuna hiyo hofu. Kwa hiyo ukizungumzia hofu ya kanisa la sasa ni tofauti sana na hofu ya Mungu ya kanisa lile la mwanzo. Ijapokuwa sasa wapo watakatifu wenye hofu ya Mungu, lakini majority ya watu wengi wale wanaosema ni Wakristo na ni watu wa Mungu waliookoka, unakuta kuna michanganyo mingi sana. Hofu ya Mungu imepungua kwa kiasi kikubwa, na ilitajwa hiyo kwenye Biblia kwamba watu watakuwa na hali ile ya uvuguvugu ya kujichanganya. Mungu yupo, lakini kuna mambo mengine pia ya dunia yanakuwepo.
Kuna usemi ambao nimeusikia kutoka kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba waumini wa sasa hivi sio waamini, yani ni sio waumini, yani wamekuwa waamini, yani wanaenda kanisani kwa sababu wanaenda kufuata kitu fulani. Hii imekaaje?
Hiyo ndivyo ilivyo kama nilivyosema, kwa sababu ya hiyo michanganyo, na hiyo ni moja pia ya changamoto ambayo tungeweza kuizungumzia. Sasa hivi wengi wamekuwa wakitanguliza maslahi binafsi, iwe ni watumishi, baadhi ya watumishi, lakini baadhi yao ambao wanaitwa waamini au waumini, wengi wanaangalia nini wanapata wakienda mahali fulani, hasa katika masuala ambayo yamewaangukia watu wengi sana, kwa sababu ya kuangalia matatizo walionayo. Wengi wamefanya sehemu za huduma kama ni watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji. Atakwenda kanisani kwa sababu tu anataka kuombewa, atakwenda kanisani tu kwa sababu ana kazi, na sio atakwenda kanisani kwa sababu ndani yake anataka kumtafuta Mungu, anataka kuwa na mabadiliko ya kitabia, au anataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, au anakuwa ni wachache. Lakini wengi wanavutika na masuala ya kimahitaji ya nje. Kuna vitu wanavihitaji, ndio sababu utawaona kwenye ibada. Na ndio maana watu hawa wako tayari uwaambie njoo mahali fulani, fanya hivi na hivi, ili mradi tu wapate kile wanachokitaka. Wanaweza wakanunua kitu chochote. Hata leo nikisema mimi nataka njoo, kuna mafuta au kuna mchanga wa upako, kuna mchele wa upako, watakuja na watatoa fedha kwa sababu kuna vitu wanavitaka.
na hasa sio mabadiliko ya kiungu ndani ya mioyo yao, kwamba waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana katika kanisa la sasa, ukiona mambo jinsi yanavyokuwa. Yeah.
So nini kifanyike sasa pengine ili kulinusuru kanisa hili la sasa?
Wakati mwingine unaweza usio na jitihada ya kubadilisha majira ambayo yalitabiriwa katika unabii. Kusema kwamba leo sasa tufanyeje, tuombe au tufanyeje mpaka tuwe katika namna ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa. Majira haya yalitabiriwa, kwa hivyo yatakuwepo, michanganyo itakuwepo, na kadri tunavyoendelea mbele kuna michanganyo mingi itakuwepo, kuna vituko vingi vitatokea, kwa sababu unabii huu ulishazungumziwa kuhusiana na siku hizi za mwisho. Sasa watu wafanye nini au Wakristo wafanye nini? La kufanya ni hawa watu wa Mungu au watu ambao wanaotaka kukaa katika Mungu sawasawa, waishi katika neno la Mungu kama lilivyo. Kama unakwenda kanisani, nenda kwa sababu unampenda Mungu, nenda kwa sababu unataka kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na tunaona kuna advantage ya wewe kufanya mapenzi ya Mungu kwanza, kwa sababu maandiko alisema kwenye Mathayo kule sura ile ya 6 mstari wa 31 anasema utafuteni kwanza. Utafuteni kwanza, kusoma na mstari wa 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wangu au ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa kukaa kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na sio maslahi yao. Watu wanahitaji kukaa katika neno la Mungu, wampendeze Mungu kwanza, waishi katika maisha ya utakatifu. Kwa hivyo cha kufanya ni hicho, kukaa katika neno la Mungu na kuliishi kama linavyotaka ili kumpendeza Mungu.
Shukran sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.